Tano Yetu, unabii na mafunuo katika ulimwengu wa roho ndani ya Tunda la Wokovu.
Somo letu linaitwa Shetani audanganyaye Ulimwengu, na tunaanza kusoma katika kitabu cha Ufunuo 12 sura ya 7 hadi 9, mstari wa 7 hadi 9 nasema hivi. Mstari wa 7 hadi 9, 7 peke yake inasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Tunaanza tena mstari wa 8. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Tunaenda mstari wa 9. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Amena. Tunatoka kusoma kitabu hichi cha mtume anaenda kwa jina la Yohana Mfunuzi. Katika Biblia tuko na Yohana Mbatizaji na tuko Yohana na Yohana Mfunuzi. Yohana Mbatizaji yeye hakuwa mtume wa Yesu Kristo, bali yeye alitangulia kutengeneza njia ya Yesu Kristo. Akaleta ubatizo uletao toba, yani ubatizo wa toba. Yaani kubatizwa kwa Yohana, alibatiza kwa maji ndiyo, lakini meaning yote ilikuwa kuleta watu kwenye ufalme wa Mungu, kuwaweka watu, kuandaa watu wamrudie Bwana. Naye akafanya toba ili watu wamjue Mungu. Sasa huyu Yohana ambaye tunatoka kusoma katika kitabu cha Ufunuo ni Yohana mtume wa Kristo ambaye alitembea na Kristo, alienda huko na kule na Kristo. Basi akaanza kufunuliwa mambo yaliyotendeka mbinguni. Ni mambo tayari yaliyotendeka mbinguni, ya kwamba huko mbinguni ambako sote tunatamani kwenda kulikuwa na vita. Kulikuwa na vita. Sote tunajua maana ya vita ni nini. Maana ya vita ama wanaoanzisha vita ni kundi mbili. Ili kundi la mkono wa kulia ama ili kundi la mkono wa kushoto linajinua ili kujaribu kutawala kundi lingine, ili kujaribu kuoppress wengine. Tunaona jinsi gani vita tulivyo vilivyo, labda Kongo, makundi yanayoingia Kongo kuoppress Wakongomani kwa sababu wana nguvu, kuoppress Ukraine kwa sababu wana nguvu, na wanapopata hizo nguvu wao watawala wao kushinda zile serikali iliyokuwa pale. Ndiyo shetani akasema nani, na Yohana akasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, malaika wa Mungu, yani Mikaeli na kundi lake huko, na shetani naye kama upande mwingine wa kiongozi akapigana na Mikaeli. Lakini katika kupigana pigana kwao, ujue ili shetani aanze vita alikuwa na vizio tayari ya kumiliki, labda sio labda, maana Isaya anasema hivyo, ya kumiliki ufalme wa mbinguni, yeye atawale. Na alipoanzisha vita akapigwa kabisa na nani? Na Mikaeli. Shetani sio yeye tu, sio yule joka tu, na wajoka wengine wadogo wadogo, mapepo wakapigwa na Mikaeli kabisa, hawakuweza kushinda. Hawakuweza kushinda. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Waliposhindwa, Kupigana vita shetani na jeshi lake. Aliposhindwa kutimiza matakwa yake, malengo yake huko mbinguni, sio hapa duniani. Shetani na jeshi lake mahali pao kule mbinguni, makao pao, nyumba zao, taito zao, muonekano wao, kuongea kwao, kila kitu chao kule mbinguni kikafutwa na Mungu, kikaondoshwa, kwa sababu hawakuweza, kwa sababu walienda kinyume na ufalme wa Mungu ambao si ufalme wa vita, si ufalme wa fujo, ni ufalme mtakatifu uwezai kulea, analea malaika, analea wanadamu kwa ukimya na kwa ukweli na kwa haki na kwa kila utaratibu wote. Sasa ufalme wa shetani ulitaka vita mbinguni kama anavyotaka vita hata hapa duniani. Akasema waliposhindwa vita, ule joka waliposhindwa vita kule mbinguni, walipopigwa kule mbinguni, mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote. Yule nyoka wa zamani anaitwa Ibilisi, Shetani, baada ya kushindwa mbinguni akatupwa duniani, na kazi yake katika dunia, katika ulimwengu huu ni kuja sasa kudanganya ulimwengu. Ulimwengu ni nani? Sio miti ambayo shetani anadili nayo. Mungu anadili na wewe mwanadamu, na shetani naye anadili na wewe mwanadamu. Anaweza akaleta maneno ya uongo, ya umbea, maneno mengi ambayo analeta kazani. Umeongea na mtu, kumbe ulishadanganywa na shetani. Akasema huyo shetani alipotupwa anakuwa au anaanza ni adui wa ulimwengu, au udanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata chini, hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Na malaika wa shetani baada ya kushindwa kupigana na ufalme wa Mungu, shetani akatupwa hadi hapa duniani, hadi nchi. Na alipotupwa sasa, kazi yake ni kudanganya ulimwengu. Anadanganya ulimwengu kwa vitu vilivyokuwa feki. Anaweza akaja kwako kana kwamba ana upendo, lakini shetani hajawahi kuwa na upendo. Kama alikosa upendo kwa wamalaika wenzake ambao walikuwa naye, nina imani shetani aliongea na Mikaeli kabla ya kuasi. Nina imani wa malaika walijuana na yule na yule huko kabla ya kuasi, lakini kwa kutokuwa na upendo wa mbingu, kwa kutokuwa na upendo, shetani alijiona ni yeye, akadanganya even malaika wengine, akaanza vita mbinguni na wakatupwa duniani. Na alipotupwa hapa chini, alipotupwa nchi, huyo shetani anakuja na mambo ya kudanganya. Anakuletea makeup, ni mambo ya kudanganya. Anaweza akatuma mwanamke ukalala naye kwenye ndoto ukaongea naye, ni mambo ya kudanganya. Anaweza akatuma mwanamume ambaye ni pepo ukaongea naye ukalala naye kwenye ndoto, ni kile ni mambo ya kudanganya. Anaweza kaja na dawa ya kubaria na mafuta kugeuza rangi, ni mambo ya kudanganya. Anaweza akaja na akili ya kusema demokrasia, wanawake haki sawa, ume sawa na wanaume, haki sawa na wanaume, ni mambo ya kudanganya. Anaweza akawa mwanamume anakaja na hali ya kukwambia mwanamke olewa na mwanamke mwenzako, ni hali ya kudanganya. Anaweza akaja mwanamume olewa na mwanamume mwenzako, ni hali ya kudanganya. Kila lolote analolileta anakuja kupingana na matakwa na mapenzi ya Mungu kwa watoto wake. Sasa kwa ajili ya hivyo, shetani ni mdanganyifu na tusikubali wala tusimfuate. Shetani ni adui wa mwanadamu. Hata kama amekupatia kanisa, anaweza akakupatia kanisa leo, anajua wewe, familia yako, watoto wako, mke wako, wajumba wako wote wanaoshirikiana na wewe wanatupwa motoni kwa sababu amekuletea imani la udanganyifu. Anajua ukikuwa wewe mtumishi wake utawakusanya walio wengi waingie wapi? Motoni, kwa sababu anajua udanganyifu aliyoitenda katika kanisa. Ndio maana kuwa makini na kanisa unaloliingilia, ndio maana kuwa makini na mchungaji anayekuhubiri, ili umwamini hakufundishi neno la kweli, sio miujiza, sio utabarikiwa, utaenda Ulaya, utaenda Ulaya. Neno ndiyo Mungu. Kanisa linajengwa sasa kwa neno ili kufunua udanganyifu wa shetani. Kanisa isipojengwa kwa neno, hatuwezi tukafunua udanganyifu wa pepo. Anadanganya ulimwengu.
Watu wanauana ovyo, anadanganya. Serikali kujinua kutoka kwa serikali kwenda kupiga serikali nyingine, shetani anadanganya ulimwengu. Anahitaji damu za watu. Alishachoka mbinguni, hana nafasi. Alishatupwa, amekata tamaa, hawezi akaingia huko. Anasubiri siku ya hukumu. Na hivyo anataka wewe uende sawa sawa na yeye. Acha kwanza tuangalie Waefeso naye anasema nini. Waefeso sura ya pili. Waefeso sura ya pili anatuambia hivi naye. Sura ya pili mstari wa pili anasema hivi. Acha tuanze 1 hadi 2, anasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Ya dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Unaona, huyu mfalme wa uwezo wa anga huyu ni shetani mwenyewe, ni mapepo ambao tulikuwa wakati huo, tulikuwa kabla ya kujamjua Yesu Kristo. Yesu Kristo hajafa kwa ajili yetu, labda tulikuwa tukifuata huyo shetani. Lakini ujue hata sasa huyo mfalme wa uwezo wa anga hadi sasa anatumika kazi, na kazi yake anayotumika moja, anazuia wewe usiliamini injili la kweli. Shetani anakudanganya, anakutoa hapa, anakupeleka njia nyingine huko, ukateswa na mapepo wengine. Pili, huyo shetani ili aweze anakontrol mafamilia huko angani, anazuia baadhi ya maombi na baraka za watu wa Mungu huko angani. Maombi, baraka ambazo Mungu anapatia watu wake, ambao watu wa Mungu wanaomba, anazuia. Anakufanya mtu asiamini neno la Mungu, anaweka mioyo kuwa ngumu, shetani angani. Sasa anapokuja huyu mfalme wa uwezo wa anga kukuzuia usiamini neno la Mungu, anaanza kukudanganya kwa vitu vya kawaida. Anaweza akatoa akili yako kulisoma neno akakutupilia uwaze kwenda kuroa samaki. Anaweza akatoa akili yako katika kusikiliza wainjilisti ama wahubiri wa kweli, akakutupa uanze kuangalia angalia mambo ya miujiza na manabii wa uongo. Anadanganya na kuweka moyo wako kuwa ngumu hivyo. Anafunga maombi, anafunga baraka huyo shetani. Na kazi ingine anashirikiana na wachawi wanaokuwa pamoja, wanaokuwa katika mafamilia zetu. Hawa wachawi wanatoa ripoti kwa mashetani yao, na mashetani hawa wanatoa ripoti kwa wachawi yao. Tutafutie mtu fulani anapewa hiki, anaomba hiki. Kuna kingdom ambayo iko angani ya mashetani. Kazi yao ni kuhakikisha wewe unadanganyika kwa kufuata namna ya dunia, tamaa za dunia, ambazo yote atendaye matendo ya dunia. Hapa Biblia anasema ni mfu. Maana wote ambao bado hawakumjua Kristo leo, wote ambao bado kumjua Yesu Kristo, Mungu anawaona ni wafu. Sasa sisi ambao tunamjua Kristo wa Nazareti ndio tuliambiwa, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Wakati tulipokuwa watenda maovu, tulikuwa wenye wafu mbele za Bwana. Wakati tulipokuwa wezi wa malaya, wa mbea, wazushi, tulikuwa wafu kwa ajili ya makosa na dhambi zetu. Lakini sasa sikiliza, akasema sasa, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu, kawaida ya dunia hii, ya matendo ya kishetani, kufuata matendo ya wizi, kufuata matendo ya kunywa pombe, ya kuvuta sigara, ya kuvuta bangi, ya kulewa, ya kujinua, ya kujisifu, ya kuomba, ya kutakamani kuwa maarufu, ukalisahau neno la Mungu. Ulikuwa zamani, matendo hayo yote uliyatenda. Lakini hata hivi wengine bado ni wafu, kwa maana bado wanatenda matendo hayo, na matendo hayo Biblia inayaweka wazi, hayatokani na Mungu. Anasema nini? Na kwa kufuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Kuna mfalme wa anga.
ambaye anatenda kazi kwa malaya. Kuna mfalme wa anga ambaye anatenda kazi ndani yako ili udharau Injili. Kuna mfalme wa anga ambaye anatenda kazi ndani yako ili utusi mchungaji, ili usiende kanisani, ili usiombe, ili usihubiri, ili usifanye kazi ya Bwana, ili usiliamini jina la Bwana. Anakusukuma kwa matendo yake ambayo ameyapanda katika ulimwengu, ambayo ni wizi, uongo, umbea, kupenda kazi nyingi kushinda Mungu, kupenda hela nyingi kushinda Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, akemea pepo wote wa angani anaosimama kinyume na tunda la wokovu, anasimama kinyume na makanisa ya Bwana, anasimama kinyume na watu wa Mungu, anafunga watu mioyo, na kemea pepo huyo na nteketeza katika jina la Yesu Kristo, na kwenda kinyume na ufalme wa giza, kwenda kinyume na ufalme wa mashetani, na kwenda kinyume na ufalme wote wa mashetani angani, wanaozuia imani za watu, wanaozuia baraka za watu, wanaotenda kazi na wachawi ili kuharibu familia za watu, na teketeza wote. Sasa wakati unapokuwa unafuata namna ya ufalme huu wa anga ambao ni mapepo, mashetani, shetani, unakuwa mfu na unaitwa mwana wa kuasi, kwa sababu huyu joka ibilisi aliyetupwa anatenda kazi ya udanganyifu hata sasa ndani yako. Tufanye nini? Achana na shetani, njoo kwa Yesu Kristo, ukamwamini Kristo, ukamtumikie Kristo, ukageuke, ukaacha njia zako zote, nawe utakuwa hai tena. Bwana Yesu asifiwe. Akasema Yohana 8, Yohana 8, Yohana 8:40, Yohana 8:44, Yohana 8:44 anasema nini? 8:44 anasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, ausema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni taifa la Israeli ambayo Yesu Kristo anataka kuonyesha the way walivyokuwa katika ulimwengu wa roho. Wao wanajiita Mungu ambaye tunamwabudu, Mungu ambaye ni Yesu Kristo ni baba yao, Ibrahimu ni baba yao. Sasa Yesu anataka kuonyesha hapa uasi wa shetani kwa Mungu na uasi wa taifa la Israeli kwa Mungu, kwa sababu shetani amekuja katika dunia na kuanza kudanganya. Kwa sababu shetani amekuja katika ulimwengu na kuanza kudanganya wana wa Israeli, wa Yuda, wa Israeli, wa Benjamin, wa nani, walikuwa na matendo mabaya, lakini wakati huo huo wanajiita Mungu ndiyo baba yao. Wamezaliwa kwa Ibrahimu, ni watoto wa Ibrahimu. Lakini Yesu anapoangalia matendo, ijapokuwa wanasema baba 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 ni Mungu, matendo yao yako mbali sana na Yesu Kristo, matendo yao yako mbali sana na Baba, matendo yao yako mbali sana na hata na matendo kwa matendo ya Ibrahimu. Ibrahimu alisimama kwa imani akatii Mungu, lakini matendo ya hawa yalikuwa mbali, hawakuwa na imani kwa Kristo, lakini midomo yao inasema ya kwamba baba wetu ni Mungu naye ni mmoja, baba yetu ni Ibrahimu, sisi tu wazao wa Ibrahimu. Baba Yesu akawaangalia akawaambia, sikilizeni, ninyi si watoto wa Mungu, no. Ninyi si watoto wa Ibrahimu, no. Hapa anaongelea mambo ya kiroho. Yesu anapowakataza ya kwamba wewe si mtoto wa Ibrahimu, anaongelea katika mambo ya kiroho. Katika roho ndiko tunazaliwa kuitwa bwana wa Ibrahimu. Wakati ule Mungu alisema Ibrahimu, utakuwa na watoto kama mchanga wa baharini. Hakuwa anamaanisha watoto wa kimwili, bali anamaanisha watoto wa kiroho ambao yeyote atakayemwamini Mungu amezaliwa na Ibrahim kwa njia ya imani. Ndio maana hata Paulo akasema wale walio wa imani ndio watoto wa Ibrahimu, lakini hawa hawakuelewa. Yesu anawaingiza katika ulimwengu wa roho, wao wanasimama kwa mtazamo wa mwili. Akasema matendo yenu nayaona mkitenda hayawakilishi Mungu wala hayawakilishi matendo ya Ibrahimu. Maana kwa imani Ibrahimu alitii sauti yangu, akatoka Ur ya Ukaldayo, Ya Ukaldayo akaja hadi Kanani. Kwa imani aliishi katika nchi ya Kanani akisubiri ahadi. Ameahidiwa, nitakupa hiyo nchi, lakini kwa imani ameishi umo katika kama ngeni. Kwa imani Ibrahim alitembea na Mungu. Lakini ninyi napoangalia ndugu zangu, hata kama mna claim, sivyo. Yesu ndipo akawaambia, ninyi ni wa nani? Ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala akusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo usema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni baba wa sabani, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo shetani. Matendo ya watu hawa yalikuwa yanawakilisha shetani, lakini kwa vinywa vyao wanasema Baba Yesu Kristo, Baba wetu ni Mungu, Baba wetu ni Mungu. Sasa hivyo hivyo tabia zetu ambazo tuko nazo, tunaweza tukawa katika kanisa, tunaweza tukawa katika maombi, lakini matendo, mwenendo, kuishi kama Kristo anavyotakiwa kuishi, hatuko. Tunakuwa ndani ya kanisa na mawigi, tunakuwa ndani ya kanisa na suruali kwa wanawake, tunakuwa ndani ya kanisa mnabadilisha rangi, tunakuwa ndani ya kanisa na mameshi, tunakuwa ndani ya kanisa naweka nywele rangi, unakuwa ndani ya kanisa kucha feki, unakuwa ndani ya kanisa kucha naweka rangi, unakuwa ndani ya kanisa makalio wazi, unakuwa ndani ya kanisa kifua wazi, unakuwa ndani ya kanisa kitofu wazi, unakuwa ndani ya kanisa hereni, unaweka hereni, unakuwa ndani ya kanisa unakunywa pombe, unakuwa ndani ya kanisa mambo mengi ambayo tunayatenda ama machafu ambako yanatendeka katika dunia. Mambo mengi machafu yanayotendeka katika ulimwengu yanatendeka na waliokuwa kanisani. Sasa kwa ajili ya hiyo, hata kama unasema Kristo, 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 Yesu anapokuangalia anakuona wewe una matendo ya baba yako Ibilisi. Akisema sasa huyu Ibilisi ni muuaji, na uaji wake au kuanzia leo, toka zamani akusimama katika kweli, alisimama katika kuua, aliwadanganya malaika hivyo wanalia kuzimu, wanamisi heaven, tutaingia mbinguni vipi? Huyo shetani unayemfuata na kusikiliza sauti yake anaweza akakupatia kanisa, huyo shetani anakudanganya. Anaweza akakupatia miujiza, huyo shetani pia ujue anakudanganya. Anaweza akakuweka maarufu, huyo shetani amekudanganya. Aweza akakuweka kuwa rais, kuwa mbunge, haya matendo, huyo shetani amekudanganya. Alikuwa muuaji toka zamani, alikuwa mwenye vita ya kuangusha wengine toka zamani, alikuwa mwongo toka zamani. Ni wakati wa kupinga hila zote za shetani katika kanisa, na zikemea na kuzichoma na moto wa Yesu Kristo. Nafukuza mashetani kutawala tunda la wokovu, nafukuza mashetani kutawala makanisa ya Bwana, nafukuza mashetani kutawala watoto wa Bwana, navunja ngano zao zote na miundombinu zao zote na nguvu zao zote, nazikemea, nazifukuza katika jina la Bwana Yesu Kristo. Hapo ulipo natangaza uhuru, uwe huru katika jina la Yesu Kristo, uwe huru na upone, uwe huru na ufunguke, uwe huru na utende kazi ya Bwana. Shetani akuachilie, mapepo yakuachilie, mashetani wakuachilie, mapepo yakuachilie. Rei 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 sikaboras. Nateketeza na kemea kila mpango wa giza, nateketeza na kemea kila mpango wa mashetani wanaofanya wewe kutenda kazi zao, wanaofanya wewe kusimama kwa njia zao, na wafukuza katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Pokea nguvu katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Inuka sasa ukatende kazi ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Pokea ugeuke sasa ukachane na dhambi. Kumbe unapomfuata shetani, unawaenda katika njia ya muuaji, ya muongo. Anaposema uongo shetani, anaosema si kwa sababu wewe upate faida. Itaonekana kana kwamba wewe una faida unapojiunga na kumuuzisha roho yako, unapojiunga na kumuuzisha nafsi yako, akakuweka kuwa maarufu wa muziki, akakuweka kuwa maarufu wa movie, akakuweka kuwa rais, akakuweka kuwa mbunge, akakuweka kuwa waziri, ukazani kana kwamba kumbe kwa shetani kuna raha. Kufa uone, ndipo utajua ya kwamba uliteseka na ulikosea kosa ambalo usingelifanya katika kuzaliwa kwako kote. Bora ufanye kosa lingine kuliko kwenda kusujudia shetani, masanamu, mapepo, mashetani. Nateketeza kila shetani wa pepo anaojia watoto wa Mungu kwenye usiku kufanya nao mapenzi. Nateketeza awe mwanamume, nateketeza awe mwanamke, nateketeza wachawi na wanaowalisha watoto wa Mungu vyakula kwenye ndoto, na wakemea, na wakemea kwa nyumba yote ambayo kwa watoto wa Mungu wanaokuamini, wanaomuamini Mungu.
Kwa makanisa yote yanayotamkia Mungu, natamka baraka, waote ndoto nzuri, waote ndoto nzuri, wasilishwe chakula chochote na au mashetani wachao. Kazi ya shetani wanalisha watu mavyakula. Kazi ya shetani wanafanya mapenzi na watu kuja kudanganya ulimwengu. Sasa tunapiga hatua, muda wetu si sana hivi, lakini tunakwenda katika Mathayo 13:40, Mathayo 13:41. Mathayo 13:41 inaanza kusema nini hapa? 41 inasema hivi: Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao wa machukizo samani, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Sasa kwa wewe unaoishi katika matendo ya shetani, kwa wewe unamwabudu pepo, kwa wewe unaokuwa maarufu kwa sababu ya shetani, kwa wewe unaotumaini ukazani shetani ndo baba wa matendo, ukimwabudu shetani na umo ndani ya kanisa, kwa matendo, ukimwabudu pepo mchawi na umo ndani ya kanisa, Yesu Kristo anasema hapa, hakuna jipya kwenu, hakuna nzuri kwenu. Ndio maana anasema ya kwamba, ndio maana anasema Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, wote wanaokwenda kinyume na Bwana, waasi, yani washarati, wahongo, wambea, wazushi, wanaotania lisilofaa, wote Mungu anatuma malaika. Sasa nendeni ulimwenguni wewe mkawavune watoto wa shetani wote wanaotenda mabaya na hao wayatendao machukizo na watendao machukizo wote waasi, wote waasi wakapata nini? Anasema nini hapa? Wote watendao maasi. Maasi, ukiwa unatenda dhambi unatenda maasi mbele za Bwana. Ukiwa malaya unajiuza, unauza, unatenda maasi mbele za Bwana. Ukiwa unatoa mimba, ikiwa unatoa kizazi, ikiwa unatoa watoto wako kafara, wewe unatenda machukizo. Na haya yote machukizo yote ya ulimwengu, siku ya mwisho Mungu anasema nitayakusanya. Alafu baada ya kuyakusanya malaika nao na tena anatuma malaika kusanyeni na watendao machukizo yote. Sasa baada ya kukusanya au watendao machukizo yote ya kuasi, malaika Mungu na Yesu Kristo anasema na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Ndipo sasa unatupwa katika tanuru ya moto. Maisha yako yote uliyoyaishi ukasahau Yesu Kristo, leo utaanza kujuta kilio na kusaga meno. Unajua kilio na kusaga meno, yani maumivu yamekupata, alafu unashindwa hata kulia, alafu unaanza kufunga meno, hiyo meno unakaza, labda unaweza unajikaza, labda usisikie maumivu kuzimu, lakini utayasikia maumivu. Moto mkali unaweka kila wakati, hauzimiki, haupungue kasi, unazidi kukua kasi ile ama kuongezeka kasi kuzimu. Mateso yako. Huyo shetani ambaye amekujaza matendo, huyo shetani ambaye amekujaza matendo ya kufanya hiki fanya hiki ukamsikiliza, nataka nikwambie hiyo siku naye kabla, kwa maana yeye hajatupa motoni, ila wewe unatupa motoni kwa sababu ume expire. Unatupa huko, unatupa huko, utakutana mapepo. Alafu baada ya kukutana na mapepo wanakutesa. Wanakutesa. Unasema shetani, mbona uliniambia niwe mchawi? Mpumbavu. Kuna Mungu mmoja tu anakucheka. Mchawi acha uchawi, lozi acha ulozi, mganga wa kienyeji acha madawa ya kiganga kienyeji, mwongo acha uongo, mbea acha umbea, mzushi acha uzushi, wakutania acheni kutania, wenye mizaa acheni kufanya mizaa ya ovyo, wa malaya acheni malaya, wa gay acheni gay, wa lesbian acheni lesbian, wa shoga, wasagaji acheni yote. Bwana atahukumu machukizo yote nayotenda. Bwana atayatupilia mbali katika moto na wao wayatendao. Jiulize uko kwenye matendo gani? Jiulize matendo unayotenda yanawakilisha wewe kuitwa mwana wa Mungu ama yanawakilisha wewe kuitwa mwana wa shetani?
Akasema hapa Yohana 15. Yohana 15 akatuambia jinsi ilivyo kwetu. Yohana 15 akatuambia, akasema hivi, mstari wake wa 6. Mtu asipokaa, Yohana 15 mstari wa 6, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Amen. Sasa kwa matendo yote utakayoyatenda, ujue hautakuwa ndani ya Yesu Kristo. Na kwa sababu hautakuwa ndani ya Yesu Kristo, utakatwa kama vile tawi linapokatwa kwenye mti, linaanguka chini, linanyauka, mwisho linatupwa motoni. Ndio mwisho wa tawi, ndio mwisho wa kuni kukamatwa na kutupwa motoni. Na ni wewe sasa unapokuwa hautumaini Mungu, unaishi kwa njia zako, unajiendesha wewe, unaishi kama unavyotaka, Mungu anasema wewe ni tawi lililokatika. Na hakuna mwisho mwingine ambao unautarajia kwako tofauti na kuingia katika ziwa la moto, ukaungua humo, ukalie humo, ukaishi humo. Achaneni na matendo ya kishetani. Shetani ni mdanganyifu, amekuja kudanganya walio wengi, amekuja kudanganya wanadamu ambao wamepewa huduma, ambao wamepewa karama. Shetani akajiingiza, shetani akakwepa, akajipenyeza na huduma ikaanguka na utumishi ukaisha. Lakini leo kuna bado neema ipo. Ukigeuka na kumwendea Yesu Kristo na kumtazamia Kristo kusema nimetenda matendo maovu, nisamehe, ungana na neema, tubu dhambi kabisa na kugeuka na kuachana matendo ya kishetani. Ndugu, Yesu yu mlangoni, takuja kuwahukumu walio wake. Wote ambao hawataonekana katika kitabu kile cha uzima watatupwa motoni. Jiulize njia yako, jichunguze unapokuwa unaishi katika dunia kama msafiri. Jichunguze, jichunguze kulia, jichunguze kushoto, jichunguze mbele yako, jichunguze nyuma yako. Je, niko sawa na Mungu? Na kama siko sawa na Mungu, naomba Bwana unisamehe. Hilo ndio jambo kubwa. Na unaposema Bwana nisamehe, unageuka kwa kuonyesha matendo na matunda mema mbele za watu wote, na Mungu awe na wewe katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Jumatano